Zangu nenge nakwaje?
Shwari, mambo vipi kaka?
Shwari bro.
Ah, tuko poa.
Maana umependeza sana, dripping fulani hivi zimezingatiwa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Huu muonekano umekuchukua muda gani kuandaa?
Ah, uwezi amini hii ilikuwa ni suti ambayo alinipa zawadi Christian Bella Obama.
Ah, Obama.
Ananiambia bwana, na suti yako ya zawadi mdogo wangu na kukubali.
Yeah.
Actually tumefanya wimbo haujatoka bado.
Yeah.
Kwa alinipa zawadi suti. Yeah.
Hivi of course nimeona watu wengi wakipongeza juu ya the way ambavyo tumetengeneza, tumeipa thamani hizi tuzo za Trace, kwa maana ya the way ambavyo tumejiandaa tunavyotoka nyumbani hadi kufika hapa, msafara ule wa magari umeelewa, kutoka hapa mpaka airport, airport kuchukua a flight ambayo ni private jet.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ni kwa nini inakuwa design hiyo? Na kwa mfano ule msafara tu mwenyewe binafsi unaweza kuwa umetumia labda kama shingapi hivi ku make sure kwamba unatokea kwenye branding?
Ah, msafara haugharimu chochote zaidi ya operation cost, labda kuweka tu mafuta, kwa sababu zile gari zote ni gari ambazo tunazimiliki, umeona, na of course airport turuhusiwa kuingiza gari nne tu kutokana na kibali ambacho tumechukua, lakini tuna gari zaidi ya hizo na kila mtu anajua ni gari ambazo ziko kila siku zinatumika.
Yeah.
Kwa hiyo na hakuwa na gharama kwa sababu hakuwa na extra dereva. Gari moja Nandy kwa sababu ana dereva wake, kuna dereva anaya pia. Kwa hiyo gari mbili tayari zilikuwa na madereva, gari zingine zikaja na madereva wengine wawili. Kwa hiyo zilikuwa gari nne tu. Umeona, ambayo sana sana ni cost ya mafuta labda, ambayo hizo gari pia mafuta hata zikiwa zingekuwa ziko nyumbani lazima zinakuwaga na mafuta, kwa sababu wakati mwingine natoka hii natoka hii. Kwa hiyo kwenye msafara hakukuwa na extra cost yoyote zaidi ya mafuta, umeona, kwa sababu ni gari zetu tunazimiliki na ziko siku zote, kwa hiyo tuliamua tu kwenda nazo.
Okay. Yeah. Na ile private jet vipi yenyewe?
Yeah, ile ndo ime cost zaidi, na kwa sababu as we speak bado tuna matumizi nayo mengi, yeah.
Kwa hiyo mwaka huu pengine ukawa mzee wangu na private jet tu yani.
Hapana, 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 hapana. Kama unavyojua mimi pia ni mfanyabiashara, huwa nasafiri sana na safari zangu za kibiashara na za kimiziki ni tofauti.
Yeah. True.
Safari zangu za kibiashara lazima niangalie, yani kila kitu ninachofanya lazima iwe cost oriented, lazima nijue kabisa hii narudishaje kwenye bidhaa nitakayoenda kuiuza, narudishaje katika mzunguko wangu wa hii biashara. Nikisafiri safari zangu za kibiashara na sometimes, mara nyingi sio sometimes, mara nyingi nasafiri mpaka napanda economy kwa sababu najua kabisa nafuata mzigo kwa ajili ya watu wa hali ya chini na siwezi kuwabebesha cost kubwa kwa sababu ya extra vitu ambavyo ni mimi mwenyewe nikitaka. Ikiwa safari za kimziki najua kabisa kwa sababu mziki wangu unanitengenezea hela nzuri ya.
So pengine unaweza kaja ku own siku moja private jet yako mwenyewe.
Sijawahi kuwaza sana huko. Mimi napenda magari. Napenda magari zaidi. Ila Mungu akinipa baraka hiyo sitoikataa.
Okay.
Yeah.
Uwepo hizi tuzo za Trace Music, kwanza zinatupa tafsiri gani kwenye ukuaji wa muziki wetu wa Tanzania?
Yeah. Sanaa imekuwa sana na niwape pongezi legends wote, watu wote ambao walianza kuifanya hii sanaa kuanzia wakina Saleh Jabir, wakina Mr. Two Sugu, Diplomats, Kwanza Unit, watu wote, watangazaji, umeona? Yeah, watangazaji wote kuanzia walioanza kucheza redioni kwa nafasi ndogo mpaka ikaanza kusikilizwa kina Taji Liundi, sio?
Yeah.
Na nani nasahau jina lake, lakini natambua mchango wao. Mike, I think Mike Mhagama ya Taji Liundi, wote na all, kuanzia wanamuziki, DJs wa zamani katikati hapo mpaka tunakuja kufanya sisi.
Yeah. Yeah.
Tumepokea muziki katika nafasi nzuri kutokana na jitihada za watu wengine.
Yeah.
Kuna watu wengi walivuja jasho, walipambana kuhakikisha huu muziki hauonekani ni uhuni. Huu muziki unakuwa biashara.
Yeah.
Huu muziki unawavutia watu wa mataifa mengine, muziki unaenda mbali zaidi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo niwapongeze sana, na haya ndo matunda ya zile vitu ambavyo wamepigania. Lakini kingine ambacho nikipongeze sana ni serikali yetu ambayo iko madarakani, imekuwa ikiunga mkono jitihada zinazofanywa kwa sababu muziki umeajiri vijana wengi, umeajiri watu wengi ambao wanatoka katika familia.
Yeah. Yeah, true.
Na sio muziki tu, tumeona hata juzi zimefanyika Comedy Awards. Excellent, ilikuwa nzuri, proper, nimependa.
Yeah, yeah, true.
Hongera kwake Ommy Dimpoz na waandaaji wote, wizara na Baraza la Sanaa. Kwa hiyo pia niipongeze sana sana serikali yetu ya awamu hii, imekuwa ikiona kuna haja ya kutusupport sisi, kuna haja ya kusupport mtu yoyote, kuna haja ya kusupport sanaa, na tunaenda na Mwenyezi Mungu awape nguvu viongozi wetu, wawe na maono mazuri, waendelee kutusupport tufike mbali, sanaa iajiri watu wengine zaidi.
Oh yeah.
Naamini wasanii watakaokuja miaka mbele zaidi watapata matunda makubwa zaidi.
Yeah. Oh yeah, all the best my guy.
Clouds.
25. Asante kwa
Gen Z for life.